Nyama sana.
Dibash bana, dunia inatuchanganya kinoma mshikaji wangu. Hii teknolojia ni kama inaenda mbali sana. Mmekuwa na spidi kubwa sana Dibash.
Ya, teknolojia inakuwa kila siku.
Mmekuwa na spidi kubwa sana mpaka mnatuogopesha.
Eh.
Au hamtaki tuishi kwenye hii dunia au mnataka nini? Mfano, mimi ni mmoja wa watu ambao nimeathirika kwenye huu mchongo.
Ah.
Mchongo gani?
Oh. Yaani huu mchongo ambao Dibash ambao amekuja nao leo, mimi nimeathirika na kwenye huu mchongo.
Ambao anatuambia hapa Dibash sasa hivi. Zaje?
Yaani mfano
Eh.
Eh.
Dibash leo kwenye D-Tech amedrop kwa ajili ya kutuambia kuhusiana na vitasa ambavyo vimezinduliwa.
Vitasa janja.
Na nimeona kwenye mitandao ya kijamii pia vime trend kinoma noma.
Ehe. Mm.
Hivi vitasa kwanza Dibash, labda kabla ya kila kitu tuambie kwanza jinsi ilivyo kuhusiana na hivi vitasa mzee wangu.
Vitasa janja nimeona vimetrendi sana na watu wengi wanahisi labda hivi vitasa vitakuwa ni vipya.
Yeah.
Ni vitasa ambavyo vimekuwepo kama miaka 5 iliyopita
Nyuma.
Mm.
nyuma.
Ah.
Sema tu ni kwa sababu watu wengi tulikuwa tufuatilie.
Dibash bana.
Hivi vitasa tumeviona jana wakati waziri wa ujenzi anazindua yale majengo ya TBA, na kilicho trendi ni baada ya kugundua kwamba vile vitasa kodi ikiisha vinajifunga mpaka mpangaji alipe tena.
Mm.
Alipe tena tena.
Sasa vile vitasa bwana, kwanza ni vitasa ambavyo vina password, ndio sababu vinaweza kujifunga.
Eh.
Si kwamba kinajifunga automatic, ila yule mwenye nyumba yeye ndiye anayecheza nacho kwa sababu anakuwa na setting zote. Kile kitasa kinakuwa na application yake kwenye simu. Kwa hiyo ina maana yeye muda wake ukiisha, ina maana anafunga mlango wake mpaka umtafute.
Ah. Sasa akifunga ukiwa ndani.
Ndo swali sasa.
Ndio hivyo sasa mtajuana, kwa sababu pia vile vitasa pia vina funguo za kawaida na pia vina kadi.
Si. Mm.
Kuna kipindi fulani watu walikuwa wanasema kuna milango ya kadi, milango ya kadi.
Mm.
Ni
Mm.
Bana sisi.
hivyo hivyo vitasa tu ambavyo, ya ndio hivyo hivyo vitasa ambavyo
Ah, kumbe ndo vitasa hivyo. Tunaenda kwenye hotels tunakutana navyo. Ndo hivyo kumbe.
ndio hivyo hivyo ambavyo anakuwa na application, lakini pia vina hizo password, lakini pia mtu anaweza akatumia kadi ama akatumia ufunguo wa kawaida.
Okay.
Vitasa havina bei kubwa sana.
Hivyo.
Ni 120,000 tu.
Ah.
Kitasa kimoja na application unapewa na kila kitu.
Kila kitu.
Yani asa kwani napata ukakasi kidogo. Kwanza ni moja inaenda kutupotezea ajira sisi ambao tunatumika kwa ajili ya kufunga majumba.
Eh.
Umenielewa? Ushakutana na hivyo vitu Ya, hivi yani mfano mimi ukinilipa na kampuni yangu ukasema mtu yote asingie Gold FM hawajalipa jengo lao.
Ajira gani tena? Eh. Mm. Mm.
Asubuhi tu hamtapita, tuko hapo na security. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimezoea kuona, umeshanielewa?
Eh.
Lakini hii imekuja teknolojia mpya na inanipa wakati mgumu kidogo. Dibash, ni kwamba watu wameamua kubuni hivi kwa sababu sisi wapangaji hatulipi kodi ama ndo dunia ilipo sasa hivi.
Yeah.
Na mbona imetrend jana kama imeingia miaka 5 nyuma iliyopita?
Imetrendi kwa sababu ya kile kilichosikika ikisema kwamba mpangaji kodi yake ikiisha tu kitasa kinajifunga. Sasa namna tu mtu anapopokea anaona, hey, unajua wapangaji wengi ni wasumbufu.
Sana.
Na hata NHC,
Eh. Sana sana.
Sana.
shirika la nyumba la taifa, wao walianza kufanya mpango, ilikuwa ni mwaka 2021, walitangaza kuwafungia wapangaji wasumbufu ambao wanachelewa kulipa kodi, wawekee hivyo vitasa janja ili kodi zao zikiwa zinaisha wawafungie moja kwa moja, haina haja ya kumfuata mpangaji unamgongea hodi kumdai kodi.
Eh. Mm. Atakuja tu. Atakuja mwenyewe.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu ambayo imeonekana jana, lakini huu ni mpango ambao ulikuwepo tu toka mwanzo, kwa sababu hata NHC nao walikuwa na mpango huo, na nadhani kwenye baadhi ya nyumba ambazo wamezijenga watakuwa wameweka vitasa hivyo hapo.
Oa.
Mm.
Kwa hiyo sisi ambao pia tuna mambo mengi, yani mimi mfano nikioa kabisa, acha mwenye nyumba tu, mimi naenda kudili na wife.
Basi mwenye nyumba wako. Mm.
Yani mimi nikioa, wife akienda kazini na bana ule mlango wa application, alafu nakaa na mama mdogo mle ndani ama bek tatu.
Ah, okay. Ah, okay. Mm.
Si fursa hiyo kwenye mambo ya teknolojia au ni mwisho wa mwezi tu?
Ona mambo haya sasa.
Unaweza ukaseti.
Unaona mama
Naweza kaseti.
Yaani ni vile tu unavyoseti kwamba
wanatumia vibaya sasa teknolojia. Kwa
Usinipangie,
ukiseti labda baada ya
nini?
haya ni maisha yangu.
wiki.
Mama mnaanza kutumia vibaya teknolojia hizi.
Kwa hiyo naweza nikaseti kwamba sasa hivi nisifumaniwe. Kwamba hauingii.
Sasa hii
Haingii mtu sasa hivi.
Haingii. Ndio chenyewe hicho kaka.
Unaona sasa?
Kwa hiyo mtu haingii.
Unaona wahuni huni wameshachangamkia fursa.
kwa sababu sasa kwanza ataingiaje kama hana password?
Kama hana password.
Hawezi kuingia.
Kwa hiyo utajizungurusha pale.
Mwenye password ndo anaingia ndani.
Nimeondoka na kadi bana, nikirudi nitakucheki. Although sio kitu.
Nakaa hapo, siondoke, yani kama ndo mimi. Nakaa hapo mlangoni.
Sasa utajuaje kama niko ndani?
Urudi utaku. Sasa si takaa hapo nasubiri. Takaa hapo nasubiri.
Hatari sana.
Yeah, tight sana.
Bwana, teknolojia iko speed sana sana sana.
Ndio.
Bwana, tumeona sana, tumezungumza mambo ya robots sana, robots.
Lakini kuna kitu niliwahi kukizungumza hapa kwamba robot hawa, huenda aliyebuni hawa robot alikuja kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao ni disabled, walemavu.
Mm.
Kwa sababu huko kwenye jiji la Tokyo, nchini Japan, kuna mgahawa ambao wameanza kuajiri watu wenye ulemavu wafanye kazi kucontrol yale marobot.
Ah.
Yeah.
Mm.
Yani kwenye mgahawa sisi tumezoea kwamba ukienda mgahawani unahudumiwa na watu binadamu, lakini sasa hivi ajira imebadilika, sasa imehamia kwa watu ambao ni walemavu, lakini robot wanakuwa wanakuja kukusave, lakini anayekuwa na control kile kitu ni mtu mwenye ulemavu ambaye anakuwa amelala kitandani ama amekaa kwenye kiti hawezi kunyanyuka.
Mtu wa kawaida eh. Ni mtu mwenye ulemavu. Mm.
Na maana yeye anachokifanya ni kucontrol yule robot, anampa maelekezo na robot anaweza kukuhudumia. Kwa hiyo hii ni fursa na ni takribani wafanyakazi 50 ambao wameajiriwa kwenye huo mgahawa wakiwa na ulemavu, wana control yale marobot yanahudumia wateja.
Yes, na inaweza ikawa ni habari njema pia ya. Very nice.
Na hii ubora wake na uzuri wake ni kwamba hawezi kuja mtu mwingine akatoa maelekezo kwa wale marobot.
Mm.
Ile system imefungwa direct kwa sababu yule mtu ambaye anakuwa na ulemavu anakuwa amelala kwenye kile kitanda na kuna monitor maalum ambayo inamuonesha kile kitendo kinachofanywa na yule robot. Na maana anatoa
Robot pale.
Mm.
maelekezo kwamba mfuate mtu yule aliyevaa shati ya kijani, upelekee chai na mkate,
Ah.
Mm.
na robot anatekeleza hivyo.
Mwekee chumvi, mwekee hiki.
Yeah.
Mi niko na doubt hapo Dibash.
Mm.
Unaweza ukanisaidia kidogo. Umesema hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawapa maelekezo wale robot kwenda kutekeleza kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Means kwamba ni yule tu ambaye ana ulemavu ndo ambaye anaweza kumtuma.
Yeah.
So langu ni kwamba haihitaji kuwa na elimu, yani tu kigezo ni kwamba tu lazima utakuwa ni mlemavu na unatuma, ama utatakiwa usome kwanza, alafu hiyo inakuwa ni second thing.
Kuna semina ambazo zinatolewa. Unajua vitu kama hivyo vinapokuja, wanapewa watu semina namna ya kucontrol hivyo vitu. Kwa watakaoweza ndo wanaweza kwenda kufanya kazi kama hiyo.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani. Kuna watu wamesoma lakini wanapata majanga. Kuna mtu anapata stroke, hawezi kunyanyuka kitandani.
Yeah, kabisa.
Sasa haimaanishi kwamba kibarua chake ndo kiote nyasi.
Yeah.
Yani na maana wao walichokiona kwa watu waendelee kutengeneza kipato chao hata kama wamepata majanga.
That's very nice.
Yeah, kwa hiyo ina maana wale unakuwa ni kwamba unauelewa lakini huwezi kutenda sasa. Ina maana mambo yameshakuwa magumu. Sasa wewe tutakupa ajira, kaa hapa, tutakuwa na control robot, badala yako atafanya robot ambaye atakuwa anahudumia pale kwenye mgahawa.
Yeah. Ah.
Yeah.
Hii Dibash maana yake nini? Una ushauri gani kwetu sisi ambao tupo tu hapa na teknolojia imetuacha nyuma? Yaani ni kwamba baada ya miaka 10 mbele kutakuwa kuna kazi za kufanya kweli sisi binadamu?
Kazi zitakuwepo kwa sababu robot wao wamekuja kusaidia binadamu. Na ukitazama sana haya majukumu ambayo yanafanyika au yanafanywa na robot, ni yale ambayo yanahitaji pia msaada wa binadamu. Kwa nadhani sisi ni kuangalia upande wa pili. Kwa mfano, tuna technicians wengi sana ambao wapo wanatazama tu, mtu anawaza tu kufunga balbu tu peke yake, anaishia hapo. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi inabidi tujiongeze. Mwisho wa siku sawa, vibarua vitatembea, lakini kama ukiwa ni mtu wa kujiongeza, huwezi kupoteza ajira yako kwa sababu tayari wewe unajifunza namna ya kucontrol vitu kama hivyo.
Yeah. Iko vizuri. Kwa hiyo kuna kijana ambaye anakusikiliza kwa kumaliza hapa Dibash. Anataka kwenda kusoma bana, labda A level na vitu vingine kama hivyo. Deal sasa hivi ni kusomea sayansi tu eti? Au? Maana marobot ya kaka na mambo ya Kiswahili na Kiingereza vinakuwaje hapa?
Sayansi
Ama ndo language unayaongelesha?
ni mambo yeah, of course ni mambo ambayo yamekaa kisayansi, lakini sayansi ya teknolojia bwana iko tofauti sana. Unaweza ukawa hujasoma sayansi lakini ukaweza mambo haya. Yaani kuna mtu anaweza akafeli darasani lakini akawa ni mbabe sana kwenye issue za kompyuta na vitu vingine.
Yeah, ni true.
Unaona? Kwa hiyo nadhani ni swala tu la kujiongeza. Tusibase sana kwenye elimu ya madaftari. Yaani tuangalie upande wa pili. Tujifunze kwa sababu mtandao una kila kitu ambacho kinakuwezesha wewe kuwa smart na ukafanya mambo ambayo ni makubwa hata mtu akabaki kushangaa. Kwa hiyo issue ya artificial intelligence nadhani haihitaji elimu ya darasani sana. Inahitaji elimu ya vitendo. Ujue, usome, uelewe, alafu mwisho wa siku ufanye inavyohitaji kufanyika.
Vitasa naweza nikanunua hata mimi kwa kumalizia, Dibash.
Unaweza kununua.
Vitasa. Hata mimi ambaye sijui kusoma wala kuandika na 120,000 yangu na nikavyoperate, ama nikinunua natakiwa mtu aje aoperate kwa niaba yangu?
100,000 na Hapana, utafundishwa namna ya kukitumia, kwa sababu hata simu wakati unaichukua sio kwamba eti ulichukua simu ukiwa unajua namna ya kuitumia. Yaani kitu unapokichukua lazima tu utapata maelekezo ya pale pale, na ni vitu simple sana, kwa sababu issue za application na mambo ya password ni vitu ambavyo tunavifahamu. Kama unaweza kutumia iPhone, utashindaje kutumia kitasa smart bwana?
Kitasa tu smart nini?
Yeah.
Nikategemea Dibash atasema mimi niko hapa mtaalamu, utanipigia simu na nipa shilingi milioni 2 na kufungia vitasa vyako.
Hapana,
Tumalize mzee wangu hili swali. Ndio anakupa.
anayekuuzia huyo huyo.
Lakini nikikushinda pia mtu sana anakucheki Dibash.
Of course anaweza kanicheck kwenye Instagram, inapatikana kama Dibash Hussein, DBASHHUSSAIN, lakini taarifa hizi zote unazipata kwenye GoldFM Tanzania na Gold TV YouTube.
Fursa. Aha.
Mimi nikutakie tu majukumu mema mzee wangu na mambo yako ya D-Tech Master. Tumelikamilisha hili, si ndio?